Naam, mtazamaji, tukiwa tumekupa kitambulisho hicho cha yale ambayo tunayatarajia, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja tuangazie yale Wakenya wanazungumzia, na awali mtazamaji, tulizungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu matarajio yao, na hapa ni baadhi yao.
Wakati alikuwa wanaongelea maneno ya 30,000, maisha sasa imekuwa ngumu, so hiyo 30,000 at least tunaweza jipata nayo juu tunapitia maisha magumu, alafu pesa ni kidogo, challenges ni mingi. Hiyo pesa tunalipwa kama 10K ama 15K haiwezi tusaidia, so lazima aiongelelee at least sisi wale securities companies tusikie tuko sawa, tuko nyumbani.
Ongelelee mambo na maisha, mambo na uchumi, vyenye maisha itatupeleka. Asiongelee mambo zingine juu maisha inatupeleka mbaya, na according to me, kazi yenye nafanya, so nafinyika hapo juu ya watu saa hizi hawana pesa, maisha imeenda juu na unajua wananchi wamenyamaza, so it is better atusaidie juu ya as in, hey.
Vile alichukua ushukani, anafaa tuambie kitu venye ana lead the government ama venye ana lead the nation. Is it the same venye tulielewana ndio venye anafanya, ama na venye anafanya ndio venye tulielewana? Cause ile nini yake, manifesto yake na venye iko saizi, it is two things totally different. Ni kama maji na mafuta. Promise after promise, eh?
Na akisha address the nation, ni nini itafanya uone kuna mabadiliko?
No, it is too late. Mbona ameamua ku address the nation wakati tunaelekea uchaguzi? Mbona hajakuwa aki address the nation before? Zile vitu yenye anafaa ku address because kumekuwa na 4 good years. Why now?
Naam, sijui maoni yako mtazamaji ni yepi wakati ambapo tunasubiri hotuba ya rais kutoka Ikulu ya Nairobi. Wakazi wametoa hisia zao, sijui yako ni yepi? Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tuzidi kuyasoma na pia kusubiri hotuba ya Rais William Ruto. Tuangazie.